Leo hii nina taarifa ya mtu aitwaye Oli Weatherall, raia wa Surrey mwenye umri wa miaka 22, ambaye yeye hukumbwa na madhara mabaya pindi anapokula njugu. Unaambiwa wakati alipokuwa mtoto alilazimika kulazwa hospitalini kutokana na mate yake kuganda mdomoni mpaka shingoni, hali iliyofanya ashindwe kupumua vizuri. Tatizo hilo lilitokana na ulaji wa njugu au mafuta yake, yeye mwenyewe anasema. Oli anakumbuka kisa hicho kuwa ni moja kisa kibaya sana na hatari kwenye maisha yake. Lakini hilo sio tu tatizo pekee la Oli, bali hata kumbusu mwanamke pia kwake ni hatari sana. Mwenyewe amenukuliwa akisema kuwa anapokuwa akimbusu mwanamke hasa aliyekula njugu, anaweza poteza maisha hapo hapo. Hivyo anakuwa makini sana kwenye swala hilo, na hata kwenye mpangilio wa chakula chake anakuwa makini sana sana, kwani maisha yake ni lazima yapangwe kuweza kula kwa njia salama zaidi. Na hata safari za nje kwake inakuwa vigumu kusafiri, kuhofia kuchanganyiwa njugu au mafuta yake kwenye chakula chake. Hivyo anasema anakuwa makini sana kwa hilo ili kujiepusha na kazi na madhara ambayo anaweza kuyapata. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.